Stori kubwa sana duniani tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2026 ni kile ambacho kimefanywa na Marekani kwa kushirikiana na Israel, ambapo wamezindua mashambulizi katika taifa la Iran, ambapo Irani nayo imejibu mashambulizi hayo ya kulipiza kisasi. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amethibitisha kuwa operesheni kubwa za kijeshi zinaendelea kwa lengo la kusambaratisha mpango wa nyuklia wa Teheran na kuleta mabadiliko ya serikali yake. Marekani na Israel zilianzisha mashambulizi dhidi ya Israel Jumamosi ya tarehe 28, huku Donald Trump akisema kwamba operesheni hizo ni sehemu ya juhudi za kuondoa kile ambacho amekiita tishio la nyuklia kutoka Teheran. Wizara ya mambo ya nje ya Iran imesema kuwa Marekani na Israel zimeshambulia malengo ya kijeshi na ya kiraia, hatua ambayo imeelezwa kuwa ni ukiukwaji wa wazi wa mipaka na mamlaka ya taifa hilo. Katika taarifa ambayo imetolewa, Moscow imelaani kitendo hicho wakiita ni shambulio la kijeshi ambalo lilipangwa mapema na ni shambulio la uchochezi dhidi ya taifa huru na mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Mashambulizi hayo yamechochea wimbi la taharuki Mashariki ya Kati, ambapo milipuko imeripotiwa katika mataifa kadhaa ya Ghuba pamoja na Lebanon, huku kundi la Wahouthi lenye makao yake pale Yemen wakitangaza kuanza kulenga meli katika njia za usafiri wa baharini. Katika video ambazo zimechapishwa kwenye mtandao wa Truth Social, Trump aliapa kuisambaratisha jeshi la Iran, kuondoa mpango wake wa nyuklia na kusababisha mabadiliko katika uongozi wa Iran. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amethibitisha kwamba operesheni ya pamoja imeanzishwa dhidi ya kile alichokiita tishio la kuwepo linalotokana na Irani. Amesema hatua hiyo inaweza kuweka mazingira kwa watu jasiri wa Iran kuamua hatima yao wao wenyewe. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu IRGC limetangaza kwamba kujibu kile ambacho wamekiita ni uchokozi wa adui mwenye uhasama na uhalifu, wameanzisha wimbi la kwanza la mashambulizi makubwa ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya malengo ya Israel. Milipuko imesikika katika miji ya Israel, huku jeshi la Israel likisema limebaini makombora ya masafa marefu yaliyorushwa kutoka Iran yakielekezwa kuwa ni moja ya wimbi la kwanza la mashambulizi ya kulipiza kisasi. Milipuko mikubwa pia imesikika katika mji mkuu wa Iran, Teheran. Wakazi wameripoti kuona moshi ukifuka kutoka eneo ambalo linahifadhi ikulu ya rais wa Baraza Kuu la Usalama wa Taifa, kwa mujibu wa taarifa. Mashambulizi haya yamefuatia mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja kuhusu nyuklia kati ya Teheran pamoja na Washington yaliyofanyika Geneva, Uswisi na kumalizika bila mafanikio, sambamba na ongezeko kubwa la uwepo wa kijeshi la Marekani katika eneo hilo. Mashambulizi haya yanafanyika baada ya duru ya tatu ya mazungumzo ya nyuklia kati ya Marekani na Iran ambayo ilimalizika pale Uswizi. Waziri wa mambo ya nje wa Oman Badr bin Hamad Al Busaidi, ambaye amekuwa mpatanishi mkuu katika mazungumzo hayo, anasema hatua ya Marekani na Israel imevuruga juhudi za amani. Anasisitiza kuwa hatua hiyo haidhurumu maslahi ya Marekani wala amani ya dunia. Huku Moscow, Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ameitisha kikao cha Baraza la Usalama kwa njia ya video kujadili hali hiyo. Kwa mujibu wa Kremlin, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amelaani shambulio hilo. Ameliita ni shambulio la kijeshi lisilo na uchochezi na ametoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mashambulizi hayo, akisema Urusi iko tayari kushirikiana kupitia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutafuta suluhisho la kidiplomasia. Naye Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameonya kwamba kuzuka kwa vita Mashariki ya Kati kutakuwa na madhara makubwa kwa amani na usalama wa kimataifa. Waziri Mkuu wa Hispania Pedro Sanchez amekosoa kile alichosema uchochezi wa kile ambacho kimefanywa na Marekani. Madrid wamesema kwamba hatua hiyo ya kijeshi upande mmoja wa Marekani na Israel wamesema ni ongezeko la mvutano ambalo linaweza kuimarisha hali ya sintofahamu duniani. Msemaji wa serikali ya Uingereza amesema Irani haipaswi kuwa kamwe kuruhusiwa kumiliki silaha za nyuklia, huku akitoa wito wa kupatikana kwa suluhu ya mazungumzo. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja Mataifa Volker Turk anasema mabomu na makombora si njia ya kutafuta tofauti. Amehimiza kujizuia na kurejea mezani kwa mazungumzo. Waziri Mkuu wa Canada Mark Carney anasema Ottawa inaunga mkono juhudi za Marekani kuizuia Irani kupata silaha za nyuklia na kuhatarisha amani na usalama wa kimataifa. Waziri Mkuu wa Lebanon Nawaf Salam anasema nchi yake haitakubali kuvutwa katika mzozo utakaotishia usalama wa mmoja huo. Waziri wa mambo ya nje wa Norway Espen Barth Eide anasema ingawa Israel imeeleza hatua yake kuwa ni kujihami, mashambulizi ya aina hiyo hayalingani na sheria za kimataifa bila kuwepo tishio la dharura. Huko Teheran, msemaji wa makao makuu ya majeshi Iran, Brigedia Jeneral Abolfazl Shekarchi anasema Jamhuri ya Kiislamu itaifundisha Israel na Marekani funzo ambalo hawajawahi kulishuhudia katika historia yao. Ameongeza kuwa mashambulizi hayo yamefanyika wakati mazungumzo na Washington yakiendelea. Amesisitiza kuwa Irani tayari Imeanzisha mashambulizi ya makombora dhidi ya vituo vya Marekani na maeneo ambayo yametumika kwa ajili ya kuanzisha hiyo operesheni. Kwingineko tumeona Jamhuri ya Kiislamu imeanzisha wimbi la mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya Israel baada ya dola hiyo ya Kiyahudi kwa kushirikiana na Marekani kuishambulia Iran kufuatia mazungumzo ya nyuklia kushindwa kufikia muafaka. Asubuhi ya Jumamosi, waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, alitangaza kuwa nchi yake imefanya shambulio la kujihami kabla dhidi ya Irani kwa lengo la kuondoa vitisho dhidi ya dola ya Israel. Baadaye Rais Donald Trump alithibitisha kwamba majeshi ya Marekani yameshiriki katika operesheni hiyo, huku akiapa kutupilia mbali mpango wa nyuklia wa Irani, kusambaratisha sekta yake ya makombora na kuangamiza jeshi lake la majini. Teherani inaendelea kusisitiza kuwa haina nia kumiliki silaha za nyuklia, wakisema kwamba mpango wao wa utafiti wa nyuklia ni wa matumizi ya amani. Kufuatia mashambulizi ya pamoja Marekani na Israel, jeshi la ulinzi la Israel IDF limeripoti kuwa makombora kadhaa yamerushwa kutoka Irani kuelekea dola ya Israel. Jeshi hilo linasema mifumo ya ulinzi wa anga ilikuwa ikifanya kazi kuyadaka makombora hayo, lakini limeonya kwamba ulinzi huo si wa uhakika kamili. Limewataka raia kutafuta hifadhi mara ving'ola vitakaposikika. IDF pia imewataka wananchi kutochapisha picha au kufichua maeneo ambapo yameangukiwa makombora. Kwa upande wa kikosi cha ulinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC limethibitisha kuwa mashambulizi hayo yanaendelea, wakisema kwa mujibu wao watajibu uchokozi wa adui hasimu ambaye pia ni mhalifu. Wimbi la kwanza la mashambulizi makubwa ya makombora na ndege zisizo na rubani kutoka Jamhuri ya Kiislamu ya Irani kuelekea maeneo ambayo yanakaliwa kwa mabavu limeanza. Mamlaka za Israel zinasema hakuna taarifa za majeruhi hadi sasa, huku vyombo vya habari vikisema kwamba kombora moja la Irani lilianguka katika eneo la wazi kaskazini mwa nchi hiyo. Mbali na Israel, milipuko pia imesikika katika Falme za Kiarabu, Bahrain pamoja na Kuwait, mataifa ambayo yanahifadhi rasilimali za kijeshi za Marekani. Afisa mmoja wa Iran ambaye hajataka jina lake litajwe amesema kwa maslahi ya rasilimali zote za Marekani na Israeli katika Mashariki ya Kati sasa ni shabaha halali, akiongeza kuwa hakuna tena mipaka ya kujizuia baada ya uchokozi ambao umefanywa na Marekani. Mvutano huu mpya umeibuka baada ya mazungumzo ya nyuklia kati ya Marekani na Irani kushindwa kuzaa matunda, huku Trump akisema hajaridhishwa na mwenendo wa mazungumzo hayo. Irani kwa upande wake imeendelea kusisitiza kuwa mpango wao wa nyuklia ni wa malengo ya amani pekee, huku wakionya kuwa mzozo mpana wa kikanda utakuwa na athari kubwa na nzito ambazo hazitaleta matokeo mazuri katika ukanda huo wa Mashariki ya Kati. Kwa hiyo yale ambayo yalikuwa yakizungumzwa kuhusiana na Iran pamoja na Israel na hao wa Marekani, sasa tunaona mambo yamekwenda ndivyo ambavyo watu wengi walikuwa wanasema pengine kwamba huenda Marekani anaweza akafanya mashambulizi haya kuonesha ulimwengu kwamba of course wanaweza akafanya mashambulizi, lakini inaweza ikawa ni moja kati ya vita ambayo imedumu kwa kipindi kifupi sana. Tunafahamu historia ya vita duniani ambayo iliwahi kudumu muda mfupi sana ni ile Six Day War ambayo ilidumu kwa muda wa siku 6 tu. Vita ya pili ambayo imedumu kwa muda mfupi zaidi ilikuwa ni ile ya siku 12 ambayo ni kati ya Israel, Iran pamoja na hao wa Marekani ambayo ilidumu kwa muda wa siku 12 tu. Je, hii inaweza ikawa ndio vita iliyodumu kwa muda mfupi zaidi ikilinganishwa ripoti ambazo tulikuwa tunazizungumza hapa kwamba Marekani anasema anataka kuishambulia Iran na pengine hawezi kushambulia yale maeneo nyeti zaidi ili aoneshe ulimwengu kwamba anao uwezo wa kufanya chochote katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Matamshi ambayo yanatoka katika maeneo mbalimbali duniani yanaweza yakaizuia Marekani kuendeleza mashambulizi katika ukanda huo wa Mashariki ya Kati pamoja na kuishambulia Iran na washirika wake. Haya ni maswali ya msingi na tunasubiri sasa hivi tupate taarifa kamili juu ya athari za moja kwa moja ambazo zimetokea katika mashambulizi hayo ambayo ni ya kurushiana kati ya Iran pamoja na Israel, lakini pia Iran pamoja na Marekani.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.